Majina naitwa Anthony Karuga, mimi ndio mwandalizi mkuu wa Darts Nakuru Branch, na Nakuru Branch ndio branch ambayo imeshikilia darts Kenya, kwa sababu michezo kubwa yote ambayo inachezwa Kenya huchezwa hapa. Tuko kwenye ukumbi wa Jacaranda ambao umetengenezwa kwa ile hali ya kimataifa, international standards. So hii ni mahali ambapo game ya darts inachezwa na kila mtu. Kwanza kabisa nataka kushukuru ya kwamba tumepata support kubwa kutoka kwa kaunti yetu ya Nakuru kwa mchezo wa darts. Mimi ukiniona hapa, mimi ni mfanyikazi wa kaunti ya hii ya Nakuru, na tumekuwa tukipata support kubwa sana kutoka kwa ufadhili ambao tunapata kwenye kaunti yetu, sana sana kupitia ofisi yetu ya governor na ofisi ya First Gentleman Sam Mburu. Wametusupport darts vizuri sana na kwa njia ambayo inastahili. Yetu ni kusema ya kwamba tunataka kutoa darts kwenye giza ambalo lilikuwa zamani, kwa sababu mwamko wa darts uko Nakuru County. Hii county ni ambayo itashikilia darts na tumepata support kubwa sana. Tumekuwa na wakuu wa idara yote za kaunti yetu kwa siku 3 zilizopita, wamekuja kushuhudia makuu ambayo yanafanywa na wana darts. Sisi tunaomba tupate support, na pia Nakuru yenyewe iko na wachezaji ambao wanacheza game ya kimataifa. Tunajua tutakuja kwenye ofisi kuambia wakati wa kuwa sponsor, kwa sababu kuna games ambazo zinachezwa kimataifa ambayo pia sisi wafanyikazi wa Nakuru County tutaweza kuwakilishwa. Ya muhimu pia ni kujulisha ya kwamba wafanyikazi wa Nakuru County hushiriki kwenye michezo ya Kikoska. Kikoska ni michezo ambazo kaunti zote hucheza, na la manufaa zaidi ni ya kwamba Nakuru County imekuwa washindi mara mbili maradufu, kwa vile tumekuwa tukicheza hii game kuanzia kwenye mashinani hadi kwa kazi zetu. Sisi ni tunashukuru kwanza county kwa support, tunaomba national government pia iweze kuongezea kile ambacho tunapata kwa hii game. Wachezaji wote wa darts ni wachezaji ambao wanaweza kusupport hii game iende mbali, ni ufadhili tu wanaomba kutoka kwa serikali.
Kwa majina naitwa David Munyua, mimi ni mchezaji wa dart na nimekuwa nikiwakilisha Kenya na Afrika mzima kwa PDC World Championship. Mwaka uliopita nilikuwa kwa hiyo king'ang'anio na nilijaribu niwezavyo. Leo tuko Nakuru na tuko na mchezo wa dart wa KDA. Hapa tuko na wachezaji wengi wametoka across the country na nimeshukuru sana Nakuru County kwa support yenyu kutoka the governor, First gentleman Sam Mburu, thank you so much. Na it's not going to stop here. Tutaendelea kuweka bidii kwa hii mchezo. Mwezi ujao nitakuwa nikiwakilisha Kenya katika kinyang'anyiro cha Moda Super Series huko UK, na bado tutakuwa na Peter Wachiuri mwenzangu kwa pairs. Hizo ni michezo mara mbili, tutakuwa UK na bado tunatia mkatatizo kwa support ya hii mchezo. Hii mchezo ndio inatujumuisha sisi wa Kenya pamoja. Hapa Nakuru kuna jamii mingi sana kutoka eneo lote la nchi. Tuko na watu kutoka Kisumu, Mombasa, Narok, Machakos, Murang'a, Nyandarua, tuko hapa. Tumejumuishwa hapa pamoja na hii mchezo ya dart. Na pia wanawake, wasichana, wanaume, vijana, watoto wote tuko hapa. Tumejumuishwa pamoja juu ya hii mchezo ya dart. Kwa hivyo hii mchezo ya dart isipokuwa tu ni mchezo, bado inatushikanisha sisi kama Wakenya. Kitu yenye imekuwa tu tatizo kubwa ni support kutoka county na national government. Mimi nilipokuwa UK last month ilikuwa tatizo sana kuperform na pia kuwa na hiyo consistency ya kusupport, ya kucheza. Hii mwaka tunatumai hii serikali yenye iko through the Minister of Sport Mvurya, mtusaidie tuweza pia kuwa na support yenye inayofaa kuwezesha mchezo wetu kuwakilisha hii nchi katika michezo ya international. Sisi ni sisi tunacheza, sisi ni sisi tunajua nini haswa inahitajika kuwezesha hii mchezo kujulikana dunia mzima. Sisi tuko na uwezo wa kucheza, nyinyi mtu support.
Sisi tutafanya venye tunafanya. Kama mimi nilifanya hivyo nikiwa nimejisimamia, je, mkitusaidia ni nini tunaweza fanya? Asante sana.
Kwa majina naitwa Peter Wachiuri, mcheza vishale wa nchi ya Kenya. Jina ni kubwa, lakini jina imekuwa kubwa, lakini mfuko wenyewe hakuna kitu. Tungeomba tu serikali kubwa, hata kaunti watushikilie, sababu unajua ukisaidiwa na chakula leo, huyo mwingine hutaki kusaidia chakula, anaweza kusaidia malezi. Unajua ukipewa hapa 10 na pale upewe 10, zote zitatosha. So tungeomba tu serikali kwanza itushikilie sana, hata hizi serikali zetu za county zitushikilie, sababu wamepewa hiyo pesa ya sports. Watoe tu kidogo tu, hata wasitupee mingi, kidogo tu. Darts ni mchezaji mmoja, tofauti na footballer. Footballer wanakuanga about 15 na sipigi footballer. Wachezaji pia wa riadha wanaendanga wengi kama 15, wachezaji wa darts wanaendanga wawili watatu. So wajaribu tu watusukume mahali wataweza, na wako na uwezo, si eti mahali wataweza, wako na uwezo, sababu serikali tuko nyuma yao, tuko nyuma yao. So wakitusukuma tutaenda mbele, sababu hii mchezo na pia watoto pia wameanzia kuamka sana. Ni vibaya sana mimi nikienda nyumbani enyewe naenda kuwakilisha Kenya, lakini saa zingine naenda nyumbani tunalala njaa. Kwa nini tunalala njaa? Tushikiliwe tu mkono kidogo tu, na sisi pia tutapata, tukipata mguu tutaweza kutembea.
Majina yangu ni Francis Njoroge Njogu na mimi ndio CEO wa Youth Sports na Talent. Na leo hii tunashukuru sana, tuko kwa tournament ya darts na ni it's a national tournament na tunafurahi sana. Tunashukuru sponsors kama Jacaranda kwa kuunda an international hall ya darts na tunaona darts itaenda mbali. Kama CEO in charge wa talent, nimeona kuna talent mingi sana na Governor Susan Kihika na First Gentleman wamefanya kazi mzuri sana. Juzi tulikuwa hapa dinner tuka support kwa hii tournament na pia tuka support zile teams zenye ziko Nakuru County na tumeona hatukupotea njia. So tunashukuru sana na tunasema pia KDA iendelee kutafuta sponsors, ndio talents kama hizi zenye ziko huku tuendelee kuzirealize. Tumeona darts inaweza peleka mtu mbali sana. Tuliona David Munyua ambaye ako hapa ameenda mbali sana kwa sababu ya darts. Na pia huko mashinani tuko na talents mingi sana, na kama county tumehakikisha kwa kila ward tumeweka pesa ya tournament ya darts na michezo ingine, na pia tumehakikisha kuwa sisi tunafikia wananchi. So tungeshukuru sana na tunasema ni asante sana. Tuna hope itakuwa mwisho. Sisi as a county tuko ready kusupport mambo ya darts, na tumeona darts. Unajua watu wamekuwa wakisema dart inachezewa kwa club, lakini hapa mnaona mtu yote anaweza kuja, mtu anaweza kuja na familia kwa hall, akuja ajione na akuja acheze, kwa sababu hapo unaona hakuna pombe inauzwa ndani. Ukiangalia huko unaona boards, dartboard zote zimezunguka hapa, na hapa pia ni mchezo wa familia. Mimi personally, mimi sijacheza huu mchezo, lakini kutoka juzi nimesema hata mimi lazima nikuwa mchezaji wa darts, na mimi nafurahi kwa sababu pia MCAs wamekuja hapa kuhakikisha tuna support huu mchezo.
So kwa majina ni Simon Mohia, chairman wa Jacaranda Darts Club na pia director wa Jacaranda Showground. Yangu tu ni kusema nataka kushukuru County Government of Nakuru kwa sababu ya kutushikilia sisi kama club, na pia ningependa kushukuru Peter Wachiuri na David Munyua ambao wamefanya hii game ikakuwa international. Kenya sasa inatambulika kama one of the countries yenye yuko na international standards ya darts. So na wao kuwa wamefika pale, wametuwezesha pia na sisi kuunda ukumbi ambao unaweza kuwa pia international. So we urge the government to come in strong, the other clubs also wakuje watengeneze ukumbi kama huu na ndio tuweze kukuza this game. Ya mwisho, ningependa pia tupeleke hii game kwa mashule because we need young people playing these games. Ukiangalia hapa watu wengi wenye wanacheza mchezo leo ni watu ambao wamefikisha 30 years and above. We need to introduce this game kwa watoto wetu wa shule. So we need to take boards to schools, introduce it to primary schools, high schools na hata universities. Ya mwisho pia hiyo kombe is open for schools. Mnaona Tumekuwa na shida sana ya mahali ya kuchezea darts because darts is mainly played in clubs. So hapa tuko na ukumbi ambayo iko tofauti na club. So hata hao watoto wa shule ambao tumeongea kuhusu wanaweza kuja hapa na wafanye michezo ya darts ya interschools.
Kwa majina mimi naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East na pia ni mchezaji wa darts. Hivi leo tuko hapa kwa sababu KDA imeorganize hii game unaona kuanzia jana na tumeendelea, kuna doubles na kuna singles. Kwa hivyo ile mimi ningeomba ni kwamba Munyua na Wachiuri wanatoka mwezi wa 4 kwenda kuwakilisha Afrika na kwenda kuwakilisha Kenya. Mimi kile ningeuliza serikali ni kwamba mkono wake uonekane. Hawa wachezaji through Munyua tuliweza kupata sifa kama Kenya. Kila mtu aliwahi kusifu kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba kuna darts. Kwa hivyo ile tu ningeuliza serikali ni kwamba hawa wachezaji wanapotoka mwezi wa 4 kwenda kuwakilisha Kenya ng'ambo na Afrika, wahakikishe ya kwamba wameweka kitu kidogo. Na kwa sababu Kenya kuna hii Ministry ya Sports ya Mvurya. Mvurya tuwekee kitu. Ni vibaya tusikie ya kwamba akina Munyua hapa wakiwa na Wachiuri ati wanauza shamba ya mama yao ati ili watembee ati wakawakilishe Kenya. Ati mtu anauza kuku, unamuona ya kwamba ati ameenda soko kuuza ng'ombe, na unajua kutokana na ukame hata ng'ombe hao ni babu utauza ama ni ng'ombe, kwa sababu hata ng'ombe hao wanakaa kama mabavu. So ile tunauliza tu serikali wache iingilie isaidie. Vile tunasaidia athletics, vile tunasaidia football, vile tunasaidia taekwondo na karate na zingine, wacha tusaidie hawa wachezaji wawili. Kwanza wapate ticket ya ndege, wapate chakula, kwa sababu dart inataka a lot of concentration. Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akiwasaidia wakiwa ng'ambo, anaitwa Tony, yuko hapa. Na Tony amefanya kazi kubwa, na tunauliza hawa watu wengine wadhamini washirikiane na Tony waweze kusaidia hawa ili waweze kuendelea mbele. Sponsors, wale wako sponsors. Na tunasaidia sana First Gentleman wa Nakuru anaitwa Sam Mburu, kwa sababu yeye ameingilia hapa na ninajua ya kwamba hawa wachezaji atawasaidia ili waweze kuvuka na kwenda ng'ambo. Kwa hivyo ile tunauliza ni county government. Hizi serikali za ugatuzi, kwa nini mligatuliwa? Unaona, mtu sometimes anawada. Nyinyi kazi yenu ni hivyo hivyo tu. Tunauliza hizi serikali zishikilie michezo pahali ambazo ziko. Kama wachezaji wako Nakuru na wako Kiambu na wako kule kwingine na wako Nyandarua, si hao magovernors wa pool resources waweze kusaidia hawa watu kwa sababu wanatuwakilisha. The other one is that wakati nauliza serikali, wakati hawa wachezaji wanaenda ng'ambo, wacha wapewe mavazi ya kitaifa. Vile tunaonaga Harambee Stars ina mavazi yake, vile tunaonaga athletics ina mavazi yake. Wacha pia Wachiuri wakiwa na Munyua wapewe specific nguo za kutuwakilisha kama Kenya huko nje, ili mtu akiwaona anaona ya kwamba kuna Wakenya ambao wanawakilisha. So mimi singependa ya kwamba Wachiuri anarusha dart, Munyua anarusha dart, lakini anatoa mieu kwa sababu baada ya kurusha hana kitu kwa tumbo. Huwezi cheza dart ukiwa njaa, huwezi cheza ukiwa bibi yako ati anakuuliza ya kwamba watoto wamefukuzwa shule na anawakilisha Kenya. Kwa hivyo let Kenya ichukulia wachezaji, na kwa sababu wao ndio wetu kama wachezaji wengine, wacha serikali iwachukue. Na mimi nauliza president, mimi najua wewe ni mchezaji. Kwa rugby tulikuona, kwa nini tumekuona? Na ninajua kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Chukua Wachiuri na uchukue Munyua. Hata wewe tu wachore tu hapo hapo Ruto, wachore Ruto waende naye wakiwa kwa t-shirt. Uwapatie pesa, uwapatie kila kitu ili waweze kwenda wakijua ya kwamba hata rais wao ana mkono hapo. Ili tusaidie huyu Tony aweze, na pia president aulize Tony nini nyingine inatakikana. Na ya mwisho ni kwa ukumbi. Unaona hizi dati unaona hapa, isipokuwa ni Jacaranda hatungekuwa nazo. Kwa hivyo tunauliza serikali kwa sababu Jacaranda imeunda ukumbi kama huu. Na Wachiuri atakwambia hata kule wanaenda huyo wanaita Harapari. Haizi kama hii. Unaona? Kwa hivyo hata sisi hii uwanja uundwe vizuri uweze kuhakikisha Mvurya na wewe. Tunakuuliza ya kwamba tulikuwa tumesema wakati Munyua anakuja utuite. Sasa Munyua alikuja incognito kama ile kitabu inaitwa Government Inspector. Hatukujua akikuja. Sasa tunamuuliza sasa wakienda ng'ambo, waje wakati wanarudi, mtu ajue ya kwamba the heroes are coming back. Na hero ni mfuko.
Sasa naona mfuko ya Wachiuri, mfuko ya David Munyua, hata hawana mifuko kwa sababu hakuna kitu ya kuweka. Mishale haiwekagi kwa mfuko. Kwa hivyo serikali, sisi tubebe mishale na nyinyi muweke mfuko.
Kwa majina naitwa Gatuso Bernard Maina Kariuki, MCA kutoka mahali hapa London. Nashukuru sana kukuja mahali hapa showground ambapo tumeset hii facility ambayo inawezesha wanaspoti haswa wa darts. Na ningependa kushukuru sana kwa sababu vile nimetengamana nao, nimeona kuna talanta nyingi mahali hapa kwetu Nakuru. Tukiendeleza kuzikuza kwa njia moja ama nyingine, tutaweza kusaidia watu wetu, kwa sababu nafasi za kazi ambazo zimebaki haswa kwa vijana ni kupitia spoti. So kama tutaweza kuwahimiza waweze kujoin michezo kama hii, itatusaidia sana kwa njia moja ya kujiajiri ama njia moja ya kuja kujirefresh wakitoka kazini. The other thing ni kusema nashukuru sana county kupitia ofisa wetu wa spoti ambaye amepewa maelekezo na governor wetu kuja mahali hapa ili kushikilia hii, na pia Sam Mburu ambaye alikuwa one of the sponsor ambaye ameshikilia shughuli hii na Jacaranda. Tukiendelea kwa njia hii tutaweza kutoa vijana wetu huko mashinani, kwa sababu itakuwa ikicurb ile masaa ambayo wako pale idle. Unakuta wengine wanajiingiza katika haya madawa ya kulevya na mambo mengine ambayo hayastahili. So tukiwaleta mahali hapa itakuwa ni njia nzuri ya kuendeleza kimaisha, na pia kwa sababu spoti ndio inaweza kuleta jamii zote pamoja. Unakuta jamii ya Wakikuyu, ya Kalenjin na wale wengine wakikuja mahali hapa wanaacha mambo ya ukabila, wanafanya spoti ambayo ni ya kukuza taifa letu la Kenya. So tutatilia mkazo mambo haya, na nashukuru ofisa wetu wa spoti, tulipokaa na yeye kama bunge tuliweza kuelewana katika kila wodi lazima tuhakikishe tumeweka pesa ambazo zitaleta watu wetu pamoja kwa njia ya kufanya tournaments kama hii darts na zile michezo zingine, na akatuambia ni vizuri tuiweke kwa hii supplementary na tuendelee kuweka kwa zile budget, ndio watu wetu wakuwe very busy, very active wakifanya hizi spoti. Na tumeona pia mabingwa ambao wako hapa kama Why Not ambaye ametuwakilisha nje ya taifa na ameweza kufanya vizuri. So it is ina to encourage sisi wote na ina encourage pia community, na niko na imani kwamba tukiendelea kutia mkazo mambo itakuwa sawa. Mimi ni Gatuso host ambapo facility hii iko, na mimi pia nitaendelea kuwashikilia at ward level na zile budgets ambazo tunapewa na county.
Kwa majina yangu naitwa Moheja Nefat, nimetoka all the way from Kiambu County, nimekuja kucheza darts hapa, na mimi sana sana ningetaka kushukuru wale wamekuwa wametukishikilia. Sitaki kuongea about country wise kwa sababu wengine wameongea, but I would like to shukuru my governor, Governor Wamatangi, kwa sababu kufika hapa ni yeye amenishikilia. Nimekuwa nikitembea, nimecheza dart. For now I'm the East Africa champion. East Africa ni mimi nimebeba hiyo kikombe, na kwa hivyo ningesema kama sasa hapa tuko Nakuru, ninge urge governor from Kiambu, ningetaka hata na sisi Kiambu tuone kitu kama hii imetendeka, ametuandalia kitu kama hii, kwa sababu we need to promote this game in every corner, in every area. Kwa hivyo ningeomba Mr. Wamatangi, my governor, hata kama utapata hii sauti ama utaona hii video, kama vile vile Nakuru wamekuwa wakitu host for some years. Kwa hivyo natamani kuona kitu kama hii Kiambu umetuandalia, na I'll just try to look for you ili tutengeneze kitu kama hii kwa kupromote hii game. Kiambu kuna wachezaji wazuri na tena wa zaidi wanaweza proceed sana wakipata nafasi ama mwanya wa kushikiliwa vile inavyofaa. Kwa hivyo nashukuru, hata nashukuru hii county ya Nakuru kwa sababu they have been very supportive to this game darts. Wamekuwa wametukishikilia kwa miaka mingi. Mimi nilijua talanta yangu nikiwa Nakuru, kwa sababu game ya kwanza kucheza nilichezea hapa Nakuru, na from it was in back 2023, na kwa hivyo tangu pale nimekuwa nikienda maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo nashukuru Nakuru kwa vile wamekuwa wakishikilia hii talanta na kuwashikilia na kuwapeleka mbele. Kwa hivyo naomba each and every county, hata county zile zingine hatujapata wachezaji ama zile county zingine hawajaleta wachezaji wao, wale governors wako kule. Hii ni kipawa, ni kipawa inaweza saidia, na tuliona hata kwa ulimwengu inatambulikana sasa. Washikilie kila mtu tusiweze kucheza hii game na italeta hata utukufu kwa nchi yetu. Asante sana.
Mũthenya wa ũmũthĩ ta chairman wa budget Nakuru, Nĩ njũkĩte kwĩrorera mũthako ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ wa darts, na ndona nĩ mũthako wa hali ya juu mũno. Wa mbere njokerie ngatho arĩa othe manyitĩte itemi na kũrehe mũthako ũyũ Nakuru, na njuge mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ tuma na CEO wa sports na ena instruction kuma kwĩ Her Excellency Governor witũ atĩ ona budget-inĩ ĩno ĩroka, supplementary and the main budget, no mũhaka twĩkĩre mbeca enough cia gũkũria talents. Na ũmũthĩ nĩ twaikara haha mũno twajadiliana ũrĩa atĩ nĩ tũgũkorwo nginya na dart tournaments at ward levels, constituency levels and also at the county level. Nĩ inspiration nene mũno tũronire kuma kwĩ our brother Why Not akĩcinda kũrĩa UK, na tũraukauga why not Nakuru? Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa the first gentleman Sam Mburu augĩte atĩ no mũhaka anyitanĩre na ateithĩrĩrie mheshimiwa governor atĩ kuhakikisha tournament ĩno nĩ yathiĩ mashinani. Koguo nĩ tũgũkorwo Nakuru twĩna so much vibrancy ũmũthĩ tuma haha ũguo, na nĩ tũgũthiĩ at the ward levels, different wards, na ngwĩhoka gũkinya harĩa mbere all the other counties, the 47 counties, the other 46 now marĩroraga Nakuru kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩrio nĩ athaki a njorua arĩa marathiĩ UK, na no hoe arĩa othe mangĩhota kũmateithĩrĩria rĩrĩa marathiĩ UK makamateithĩrĩria, tondũ nĩ tuona so much passion, so much efforts here, na kwĩna talents within the country, na mũthako ũyũ nĩ mwende mũno. Asante sana.